Msigwa kuibukia CCM ilikuwa ni swala la muda tu. Ah, jamani, Msigwa swala la muda tu. Yaani wewe ukiona umefanya jambo halafu watu wanakuambia lilikuwa jambo, lilikuwa swala la muda.
Tulikuwa tunajua.
Sema ambacho kimefanyika.
Haunishtu.
Kuna siku moja pia Nana alisha kuzungumza hapa kwamba dancer mzuri huwa anajua muda wa kushuka
Stage.
Kwenye ile Msigwa amefeli.
Pakubwa.
Kwa nini amefeli? Ni kwa sababu amesubiri mpaka ameanguka kwenye uchaguzi ndipo achukue maamuzi ya kuondoka. Hilo ni la kwanza.
Ndio.
Lakini pia wakati kipindi fulani, unajua watu wanasema wanaogopa sana huu ulimwengu wa teknolojia.
Ndio.
Akiwa Iringa pale kuna kauli aliitoa kwamba ikitokea yeye anaondoka Chadema, basi watu wachome nyumba zake.
Ndio,
Kwa hiyo tunasubiri kuona hiyo ikitekelezeka, na ahadi huwa ni deni
Nyumba na magari yake, ndio.
kabisa.
Wakati huo pia kuna kauli ya ndugu yetu Joseph Msukuma inasambaa sana kwenye mitandao ya
Ndio.
Ya kijamii.
kijamii. Na alizungumza muda mrefu, lakini jana pia ndio
Imerudiwa
kwamba kuna kipindi pia alichukua pesa na ndizo ambazo zilikuwa zinasaidia nadhani kwenye issue za
Za uchaguzi, Ndio.
ule wa kanda. Na Msigwa alikuwa anampa onyo kwamba Msukuma alikuwa anampa onyo Msigwa, bwana, tunajua.
Msukuma ya Joseph Kagasheku.
Kwa hiyo punguza kuzungumza,
Ndio, tutatoa meseji zako.
vinginevyo mimi nitaweka hadharani mambo.
Bwana.
Kwa hiyo haya matukio ukiyaunganisha pamoja unakuja kugundua kwamba okay, ni kweli ilikuwa tu ni swala
Ndio.
La
La muda.
la muda. Yaani watu walishaona mbali. Na hapa sasa tunarejea kwenye ile point ya Brown kwamba Chadema wamecheza kwa akili nyingi sana kwenye hili, wao ni washindi.
Vibaya.
Cheza kwa step kubwa.
Na inawezekana yote aliyolalamika Msigwa dhidi ya uchaguzi aliyofanyiwa yale, inawezekana kama kweli alifanyiwa, basi inawezekana wao Chadema walijua na ndio maana wakamfanyia yale aliyokuwa analalamikia.
Ndio. Ndio.
John Mrema anasema tulikuwa tunasubiri muda ufike na muda umefika. Kwa sababu ameamua kwenda CCM, tunaendelea sisi kukijenga chama chetu cha demokrasia na maendeleo Chadema. Wapo wengine wataendelea kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Wapo wengine akina nani bwana au Heche, akina nani bwana au God bless, akina nani bwana au Seti, nani atakuwa nani au Rosi atakuwa nani bwana?
Brownie. Tunapo
Wewe unawajua rafiki zako. CCM.
Wapo wanachama wengine kutoka ACT Wazalendo,
Ndio.
Wewe
wao wameingia Chadema.
Wewe ukitoka sisi tunaingia. Wewe ukisema cha nini, sisi tunasema tutakipata lini wewe?
Hiyo ndio siasa yenyewe.
Msishangae, msishangae.
Na wamepokelewa pia na mwenyekiti mwenyewe.
Ndio.
Aliyeingia ni pamoja na Salum Omar, huyu ni mwenyekiti wa jimbo huko Kilindi huko.
Wewe. Ndio.
Sawa sawa bana.
Kajiunga na Chadema naye.
Kutoka ACT Wazalendo. Yupo pia katibu wa jimbo, afisa mipango na uchaguzi,
Ndio. Ndio. Naam, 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 naam.
mwenyekiti wa ngome ya wanawake jimbo, katibu ngome ya wazee jimbo.
Ndio. Ndio.
Magwiji watupu wa chama hao.
Lakini pia wapo CCM ambao wameenda.
Umeenda Chadema?
Bwana wewe tupe vitu hivyo bwana wewe.
Na hii ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio. Ni kama wamejibu mapigo hivi.
Instagram. Pata muda Brown Jongo na Nana.
Ndio.
Sikiliza hotuba ya Mwalimu Nyerere
Ndio.
Ndio.
ya mwaka 1995.
Ndio.
Naam, naam.
Anazungumza pia kuhusu wanasiasa.
Okay.
Kuna sentence fulani pale alizungumza.
Namna ndio.
Nadhani hiyo itaendelea kukupa majibu zaidi.
Ndio.
Wanasiasa ambao hawa sasa ndo wanahamahama vyama hawa.
Ndio.
Hizo tabia yeye aliziita ni tabia za kimalaya.
Asante, asante sana.
Maelewa vizuri.
Basi umemaliza.
Kwa hiyo
Na wao waliolengwa na hiyo sentensi wanaelewa kama ni wana tabia hiyo.
ndo hivyo sasa.
Nana yeye amemaliza hiyo. Mimi nilishinda kuzungumza hapa, lakini mwalimu anasema kabisa
Ndio.
Ndio.
wana tabia ya kimalaya malaya.
Hawawezi kutulia sehemu moja.
Alisema Mwalimu
Ndio.
Sisi tumenukuu tu hapa.
Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa,
Ehe.
Muasisi wa nchi,
alikuwa mbele ya muda sana. Itakuwa si sawa kama
Itabidi tuwalete kipande hicho ili isije mkaona tumejitolea wenyewe jamani,
wenyewe. Yes, ndio. Na itakuwa si sawa kama hatutujua nini ambacho Jongo.
Mr. Sugu anachokifanya mara baada ya taarifa hizi. Wewe jana Sugu, mara baada ya taarifa ya Chama cha Mapinduzi CCM kumtangaza Peter Msigwa mchungaji, yeye aliposti picha yake amevalia shati zuri la maua maua, cheni moja kubwa sana, akaandika tu the chairman.
Hip hop, hip hop.
Akasema baada ya ziara za kazi za kichama nikiwa huko Kyela jana na leo. Sasa hii aliandika jana. Mwenyekiti wa kanda ya Nyasa alionekana jioni hii kijiweni kwake anakouzaga chai na maandazi.
Wacha we.
Na hii picha aliipiga akiwa nje ya hoteli yake.
Okay.
Akaandika kwamba yeye ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na ameonekana kijiweni kwake anakouzaga chai na maandazi. Hana mambo mengi. Sasa hivi anajiita the chairman.
Hivi ile ahadi yake ameanza kuitekeleza?
Ile ujenzi wa ofisi.
Sio nasema seti anakuja tumuuliza.
Ndio, lakini kazi inaendelea. Ndio.
Ya kujenga chama.
Usisahau kumkumbusha Seti aje na ile t-shirt iliyoandikwa Friends of Msigwa.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.